Wewe Mungu umeona nini kwenye maisha yangu? Najiuliza, umeona nini Baba kuniokoa hata kwenye maeneo kama haya? Mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukatoka salama kwenye ajali hii? Ajali iliyofanyika na Mpara, naona huo ndo ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Najiuliza, uliona nini kwenye maisha yangu kuniacha hai? Uliona nini kwenye maisha yangu hata ukaniokoa kwenye maeneo kama hayo? Uliona nini kwenye maisha yangu? Uliona nini? Uliona nini? Umelinda mifupa yetu, haijavunjika yoyote, licha ya kutulinda mpaka kuja wafuasi. Uliona nini? Uliona nini Baba? Uliona nini kwangu Baba? Uliona nini Yahweh? Umeniepushia aibu. Uliona nini? Uliona nini? Ni kweli kabla ya ajali hiyo niliandika kitabu cha uzima wa milele ukiwa duniani, yaani hukumu wa kufa kwa ajali yoyote ama ugonjwa wote ama hatari yoyote. Ni kweli nimechukua shuhuda mbalimbali ulizookoa na kuwatendea watu mbalimbali niliowahubiri, lakini lililofanyika kwangu Bwana ni zaidi ya imani niliyokuwa nayo kwako. Yesu, lililofanyika kwenye maisha yangu ni zaidi Baba ya wema niliyokuwa nao kwako. Najua liko jambo unalotegemea kuwa naweza kulifanya. Uliona nini? Uliona nini? Uniokoa na mauti kuu namna ile. Uliona nini? Uliona nini kuzuia kifo kwenye maisha yangu? Uliona nini? Yesu, uliona nini? Uliona nini? Mbona sina haki, sina wema huo, sina imani hiyo. Uliona nini? Uliona nini? Yesu, uliona nini? Uliona nini?
Najiuliza swali hilo hilo analojiuliza mtumishi wa Mungu kwamba uliona nini kwetu sisi mpaka ukatufanyia haya? Tulisema afadhali ya mtumwa wako aliyefanya mambo mengi yaliyookoa maisha yetu, lakini kwetu umeona nini? Sisi kama wafuasi ni lugha tunayojiuliza.
Umeona nini kwenye maisha yetu mpaka ukatuokoa kwenye ajali kuu namna hii? Umeona nini kwenye maisha yetu mpaka ukatuokoa kwenye ajali?